To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Agosti 2 ya mwaka 2024, tunapata dakika kadhaa za kuweza kukufahamisha, kukuhabarisha, lakini pia kukusogezea taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika magazeti yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kama na mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel yetu ya Sanga TV, kwa moyo wa dhati ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, tafadhali bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Sport Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Wamachinga Spoti. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Alikiba, lakini pia yupo Jean Makini pamoja na Chino Wanamani, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa Yanga pamoja na baadhi ya watu ambao watahusika katika mchezo hapo kesho kutwa, mchezo hapo kesho na kesho kutwa. Nazungumzia siku ya Yanga na siku ya Simba Day. Na habari kubwa katika gazeti hili naandika nyie unyama sana, ubaya ubwela, Alikiba lakini pia Joh Makini pamoja na Chino kuweza kutumbuiza siku ya Simba Day. Na Simba Day 2024 ambako Simba atakipiga dhidi ya APR katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo kesho Jumamosi majira ya saa 1 za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 2 linaandika Simba yaweka rekodi, mashabiki mzuka umepanda. Simba yaweka rekodi, mashabiki mzuka umepanda. Ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuikiona kikosi chao kwa mara ya kwanza, lakini pia wanaenda kutambulishwa wachezaji, benchi la ufundi na vingine vyote ambavyo vinahusika kwenye Simba Day, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa pili. Gazeti la Mwanaspoti linaandika katika ukurasa 7 likiandika 13 ni idadi ya nyota wapya waliosajiliwa ndani ya Simba msimu huu wa mwaka 2024-2025 ambako wakiwemo 7 nyota wa kigeni pamoja na 6 nyota wazawa, huku 16 ni idadi ya misimu ya tamasha la Simba Day tangu mwaka 2009 na uongozi au likiasisiwa na kiongozi Dalali. Huku katika ukurasa 6 linaonyesha 60 K ni idadi ya mashabiki ambao wanaingia katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo siku ya Simba Day, ambako mpaka sasa hivi tiketi zimekwisha kuwa sold out. Lakini pia habari nyingine naandika tatu ni siku ya kweza siku tatu ya kufanya kwa Simba Day, mashabiki walishanunua tiketi zote zikiwemo zile tiketi za aina yoyote, na moja kwa moja wakaweza kumaliza tiketi hizo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga hii tabu iko pale pale, Yanga hii tabu iko pale pale. Pembeni kuna habari picha hapa ikimuonesha Azizi Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Na habari nyingine naandika Happy Award wasanii Bongo wakabana ko na Yoro ndo kama hivyo, Yoro ndo kama hivyo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti hili la Mwanaspoti linaandika Yanga Afrika kuweza kupiga dhidi ya Red Arrows siku ya Mwananchi katika dimba la Benjamin William Mkapa kesho kutwa Jumapili, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia na kukusogezea taarifa kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili naandika wachezaji wa Simba watoa ahadi nzito, wachezaji wa Simba watoa ahadi nzito kuelekea katika msimu mpya mwaka 2024-2025. Habari nyingine naandika wataka mashabiki kesho Kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa kwa wingi kwa Mkapa ili waweze kushuhudia ambacho waliweza kukifanya kule Misri. Na habari nyingine naandika Harmonize Marioo Bella kunogesha kilele cha wiki ya mwananchi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9 na ukurasa 12. Gazeti la Nipashe linaandika Bayern Munich kumbakisha Sane, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Yani kileka kando gazeti la Nipashe, mtazamaji wa Sanga TV, sasa naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha huyu ni msanii wa nyimbo za Singeli na mzungumzia Meja Kunta ambaye hapo awali alikuwa ni shabiki wa Simba, lakini pia sasa hivi ameweza kutambulishwa kule katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Meja Kunta, nimewaandalia zawadi mashabiki wa Yanga, ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform katika siku ya kilele cha tamasha la wiki ya wananchi, linaandika katika ukurasa 9. Gazeti la Wamachinga linaandika Mutale wa Simba apewa somo na wakongwe. Mutale wa Simba apewa somo na wakongwe, huku Adebayo kutua Singida Agosti 11. Adebayo kutua Singida Agosti 11. Na habari nyingine naandika tuzo za wanamichezo bora TFF za Fana, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Huku katika ukurasa 3 linaandika Alikiba kuongoza show ya kibabe siku ya Simba Day hapo kesho, na Joe Gomez yuko tayari kuweza kuondoka katika kikosi cha Liverpool, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, mtazamaji wa Sanga TV, sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Simba Day, wananchi wasanii wapishana kwenye maokoto. Simba Day, wananchi pamoja na wasanii wapishana kwenye maokoto, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaonyesha hapa wasanii ambako kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika yupo Harmonize, yupo Meja Kunta, yupo Christian Bella, huku upande wa Simba yupo Ali Kiba, yupo Joh Makini pamoja na Chino Wanaman, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Mwanahabari linaandika beki wa Liverpool Gomez kutimkia katika msimu ujao. Moa teua kikosi kazi kamati ya mashindano Simba. Moa teua kikosi kazi kamati ya mashindano katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na Chelsea kupunguza bei ya kumuuza Gal, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania inaandika Manara watetea wapenda supu. Manara watetea wapenda supu ya bure kuliko kununua tiketi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 7. Na katika siku ya hapo jana kumekuwa na vibwanga vingi vya utani wa jadi wakisema mashabiki wa Yanga wao kununua tu supu, kupenda tu supu za bure, ila kununua tiketi wao wameweza kuandika hapa. Lakini Haji Sunday Manara anaandika Manara awatetea wapenda supu ya bure kuliko kununua tiketi. Wewe kama unapenda supu ya bure lakini pia huchangii timu yako katika kununua tiketi kwenye jambo kubwa kama la kilele cha siku ya wiki ya mwananchi, basi utakuwa unaikosea sana timu yako. Lakini pia habari nyingine naandika Ahmed Ally amaliza utata wa Dulla Makabila siku ya Simba Day, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam yatangaza kuwa bana wauza jezi feki, linaandika katika ukurasa 21, huku Imani Kajula amkabidhi bosi mpya ofisi, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 3. Gazeti la Taifa Tanzania inaandika Skudu kumbe bado yupo katika kikosi cha Yanga Afrika. Skudu Makudubela bado yupo katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Harmonize ampindua Diamond katika kikosi cha Yanga Afrika kuweza kutumbuiza, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 3, ukurasa 2 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 6. Ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 6, huku ligi kuu Tanzania bara kuanza Agosti 16, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Zanzibar Leo linaandika Azam FC yazindua uzi mpya, huku wasanii wachekelea usafiri wa SGR na wachezaji wa kongwe waomba kusaidia vijana, linaandika katika ukurasa 7 na ukurasa 22 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo, mtazamaji wa Sanga TV, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, na katika habari picha kwenye gazeti hili la Majira linaonyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, ambapo linaandika Simba Day ni ubaya ubwela, Simba Day ni ubaya ubwela tu kesho dimbani hapo katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambako vifaa vya Simba vipya vitatambulishwa, lakini pia Simba APR show hapo kesho, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika Yanga Sport Club watoa msaada hospitali ya Temeke katika ukurasa 3 na ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo linaonyesha mchezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba yupo Mutale, lakini pia yupo kocha wa kikosi cha Yanga Afrika, na mzungumzia kocha Miguel Gamondi pamoja na mashabiki, lakini pia yupo baadhi ya nyota hapa, lakini pia yupo Juma Ramadhan Mgunda. Na habari hii inaandika Mutale ajikabidhi mikoba ya chama, Mutale ajikabidhi mikoba ya chama, aamua kuweza kujiita Mwamba Zambia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa wa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Gamondi, hakuna star mwenye namba Yanga. Gamondi afunguka, hakuna star ambaye ana namba ya uhakika katika kikosi cha Yanga Afrika, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaendelea kuandika likiandika Kimanzi atua Tabora United na Makambo Chuku, huku habari nyingine inaandika Chaneta yatakiwa kuweza kumaliza migogoro katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Friend Forever warudisha kwa jamii, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika uzinduzi wa reli ya au treni ya mwendo kasi, nazungumzia SGR hapo ambapo imeweza kufanyika hapo jana. Na habari hii inaandika ndoto ya kweli, ndoto ya kweli ni baada ya safari ya treni ya SGR Dar Dodoma kuweza kuzinduliwa. Samia avipa vituo majina vya marais wastaafu, wazungumza ulipaji wa deni, wenye mabasi wapaza kilio, wapewa mbinu mbadala, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika watwisha mzigo hatima kero za kodi, watwishwa mzigo hatima kero za kodi, ambako vilio kuhusu mifumo mibovu ya kodi ndiyo mijadala kwa sasa. Wakati baadhi ya wafanyabiashara humu kugoma, wafanyakazi wa sekta binafsi ya umma hutumia nafasi hii kuweza kujipatia vipato, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Mwananchi linaandika tahariri kuwadhibiti madaktari hakutoondoa tatizo la ajira, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 3. Gazeti hilo linaandika mapenzi yakatisha maisha ya watano, yumo pia mtoto, huku sababu ya mgonjwa kuweza kupata nafuu kabla ya kifo, sababu ya mgonjwa kuweza kupata nafuu kabla ya kifo, limeweza kuandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Katika ukurasa wa pili linaandika mawakili walalamika kupigwa Tanganyika jeki na askari polisi, linaandika gazeti katika ukurasa 7 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inasema ndoto imetimia, ndoto imetimia, ambako usafiri wa SGR wazinduliwa baada ya miaka ya 29 Samia ilikuwa ni ngumu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 3. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika mbaroni madai ya kuweza kurusha pesa ovyo kwa kuwatunza maharusu, huku Biteko akoleza moto wa uchaguzi wa rais TLC, na wachezaji Simba watoa ahadi nzito. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamala amkaba ko Trump Marekani, huku wanafunzi wasomea katika darasa lisilo na paa.
Na wakulima waoneshwa fursa za masoko ya mazao nje, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge katika siku hii ya leo inaandika Rais Samia, mawaziri fedha ziende kwenye miradi. Rais Samia awataka mawaziri fedha ziende kwenye miradi. Ataka Mwigulu na mawaziri wote watambue hilo, asema lengo ni kuweza kutatua changamoto za wananchi. Azindua safari ya treni ya SGR kwa kishindo. Huku habari nyingine naandika ni shangwe la Dar Moro hadi Dodoma, amwahidi na kuweza kumsaidia mbunge Abudu kwa kumtaka mabasi yake yaende maeneo mengine ya nchi, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti hili linaandika simulia safari yake kwa mara ya kwanza kwa treni kwenda Arusha, atamani Afrika iungene kwa usafiri wa reli anga ili kuweza kuimarisha biashara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakulima wa miwa Kilombero wamvaa Mpina. Wakulima wa miwa Kilombero wamvaa Mpina, ambako wadai mbunge huyo amekuwa akipotosha umma, watilia shaka ukulima hewa kwenye mkutano wake, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Huku habari nyingine naandika Mahega kuongoza mapokezi ya Rais Samia kata ya Mwaya. Na habari nyingine naandika wanazaki wazindua Biblia iliyotafsiriwa Kilugha, huku Dr. Biteko awataka mawakili kuweza kuchagua kwa haki, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Yes, nani kileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa akimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia azindua rasmi SGR Dar Dodoma, linaandika katika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Huku habari nyingine inaandika Tanzania pata dola bilioni 2.32 kwa kuweza kuuza matunda nje ya nchi, huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema ni pamoja na jamii ya kunde, lakini pia yaliyouzwa katika nchi za China, India, Marekani pamoja na Pakistan pamoja na Brazil. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maafisa elimu nchini watakiwa kuweza kuwa waadilifu, wafuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Huku habari nyingine inaandika Doto Biteko awatakia na mawakili kuweza kuchaguana kwa haki, huku huduma za afya kutolewa maonesho ya 88 Dodoma, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia atimiza ndoto ya usafiri wa SGR, atoa maagizo kwa Wizara ya Uchukuzi na Bodi ya TRC. Msajili wa hazina azipa majina stesheni kubwa majina ya marais wastaafu, ahidi neema, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Rais Samia awapa mbinu wenye mabasi ujio wa SGR, huku ACT Wazalendo wataja chanzo cha kutowajibika viongozi wa serikali za mtaa pamoja na vijiji. Na habari nyingine inaandika usitishaji wa mipango ya mashirika mwa Kongo wafikiwa, huku msongo wa mawazo stress ni tatizo kubwa linaloikabili jamii. Usitishaji wa mpango wa mashariki ya Kongo wafikiwa. Na habari nyingine inaandika makosa ya tawala waombaji mikopo bodi yatahadharisha, huku habari nyingine inaandika Balozi Nchimbi aanika iliyojifunza kwa Kikwete, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Samia hongereni wa Tanzania wote, Samia afunguka, hongereni wa Tanzania wote. Ni katika uzinduzi wa treni SGR. Ninajisikia fahari kubwa kuweza kuona treni ya namna hii yafunguka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia habari nyingine inaandika atoboa siri ya ujenzi wa reli ya SGR Tanzania Burundi, huku watalii wachangamkia SGR kuwahi hifadhi ya taifa ya Mikumi. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika homa ya nyani yalipuka Kenya. Na habari nyingine katika gazeti hili naandika chui ashambulia wawili Kambi ya jeshi, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa 6 na ukurasa 2. Na nikiweka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Samia atoa neno kwa wamiliki wa mabasi ya malori kuhusu SGR. Akumbuka safari yake ya miaka 1980 baada ya kuweza kupanda treni hiyo. Huku habari nyingine inaandika asilimia 40 ya watoto hawanyonyeshwi, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 9. Na habari nyingine inaandika ACT Wazalendo kumfuta machozi ya juza aliyedhulumiwa ardhi Ukerewe, linaandika katika ukurasa 3. Gazeti hili linaandika mradi wa BRT 4 wanusuru mbuyu uliopo Mbuyuni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini pia nikukumbusha kwamba tulikuwa tukipewa nguvu na Premier Bet, kampuni pekee ambalo linakupa uhakika wa kuweza kushinda pesa nyingi kupitia Premier Bet. Beti sasa ili ujihakikishie ushindi. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na nikusihi tu kwenye kupambana kwako kwa kila siku usiache kuweza kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna muda mwingine tunajitahidi kuweza kutoa juhudi zetu, lakini pia tunapambana mpaka jasho la mwisho, lakini pia mwisho wa siku hatuoni mafanikio. Cha msingi ni kuweza kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Asante na kwaheri.